Kwa jina la Yesu aliye hai, sema: "Ee Bwana Yesu, najitenga leo na kila roho ya hofu kwenye maisha yangu." Sema: "Ee Bwana Yesu, najitenga leo na kila mikosi ya familia, najitenga leo na kila adui ya mafamilia, najitenga leo kwa damu ya Yesu." Sema: "Ee Bwana Yesu, chochote kinachonizuia nisione matokeo, najitenga nacho leo kwa jina la Yesu aliye hai, najitenga nacho leo kwa damu ya Yesu aliye hai." Sema: "Ee Bwana Yesu, najitenga leo na kila roho ya umaskini, najitenga leo na kila balaa zote kwa damu ya Yesu. Chochote kinachozuia nisione matokeo, najitenga nacho leo kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za ufuatiliaji najitenga nazo, roho za laana najitenga nazo. Kuanzia sasa mikono yangu inatakasika kwa damu ya Yesu, inaosheka kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo mikono yangu inatakaswa na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema: "Ee Bwana Yesu, najitenga leo na kila roho yoyote inayosababisha nisifanikiwe kwenye maisha yangu, nisione matokeo kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote ya maskini najitenga nayo leo, roho yoyote ya mapigano najitenga nayo leo, roho yoyote ya laana najitenga nayo leo, kwenye upande wa baba yangu, kwa upande wa mama yangu, achia sasa, achia sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Najitenga leo na roho yoyote chafu inayonifuatilia kutoka mkoani, ndani ya familia, kuzuia hatima ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, achia, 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 kwa damu ya Yesu. Najitenga na kila maadui kwenye maisha yangu, najitenga na mikono ya maadui kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo uliyesababisha maisha yangu yawe mafupi, yasiwe na hatua, najitenga na wewe. Achia sasa, achia kwa jina la Yesu. Toweka, angamia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najitenga sasa na kila aina ya uovu uliotawala kwenye maisha yangu, najitenga sasa na kila laana iliyokamata maisha yangu, najitenga kwa moto wa Yesu, kwa damu ya kuwa jitenge nayo. Oh my Lord, nataka watu wafanye kwa haraka haraka, wapambane sasa. Achia shetani, achia kabisa hiyo mikono yake ya baraka, iachie huyo kwa damu ya Yesu. Jitenge na mikono ambayo haina matokeo yoyote kwenye zako ziende, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Paza sauti yako kwa damu ya Yesu. Huyo adui achie, huyo adui atoke, huyo adui ateketee, huyo adui angamie. Achilia hiyo mikono, achilia hatua zako, achilia baraka zako. Jitenge sasa, mtu wa Mungu. Roho wa Bwana yuko hapa, nguvu ya Yesu iko hapa. Kuna watu watajitenga na hizo roho hapa, na mikono yao itatakasika, na maisha yao yatatakasika, na maadui watatakasika. Na mwona Yesu akishuka, na ile roho ya uharibifu sasa inatoka kwenye maisha yako, inaachia kwenye maisha yako. Hiyo mizimu inayosababisha wewe usione baraka za Yesu, jitenge nayo hapa. Mizimu ya Bukoba, mizimu ya Iringa, ya kule Mbeya, ya kule Kilimanjaro, popote ulipotokea, kwa Iringa na kila eneo la maisha yako, haya jitenge sasa. Ninaachilia moto wa Yesu hapa. Kuna watu hapa maadui wamekamata maisha yao, wakakamata ndoa zao, wakakamata mahusiano yao. Leo napata tabu kwenye mandoa yako, leo napata tabu kwenye mahusiano yako, kulingana na kutegemea wanadamu. Jitenge na wanadamu. Yesu anataka kukupa mahusiano ambayo atakuwa na baraka. Jitenge na misaada ya kibinadamu kwa moto wa Yesu. Kuna watu natakiwa waombe hapa na watamwona Bwana sasa, na watamwona Jehova sasa. Ninatuma moto wa Yesu. Roho wa Bwana yuko hapa na nguvu yake.
Wewe uliyemwonea, toka, achia mikono yake hiyo, mikono yake hiyo umeishika. Naongea na mzimu wa kwenu, toka kwenye mikono yake. Naongea na waganga wa kienyeji, ulienda kwao ukatoa sadaka kwao, na sasa hivi una chochote, wachia hiyo mikono, wachia hiyo mikono, wachia hiyo mikono, wachia hiyo mikono. Mikono yako inatakaswa, inasafishika. Kuna mtu hapa anasababisha hiyo mikono yako kwa damu ya Yesu. Wamekupa roho ya kuhesabu pesa usingizini, waachia mikono yako inatakasika kwenye nyumba ya mtu, uharibifu kwenye ndoa, uharibifu kwa watoto, naitoa kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, roho ya uharibifu ndani ya nyumba yangu naikataa kwa jina la Yesu. Sema, roho ya uharibifu ndani ya biashara, baraka za familia, hiyo roho ya uharibifu inaachia, inaachia, inaachia maisha yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema achia, sema achia, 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 roho ya uharibifu achia ndani ya ndoa yako, ndani ya mahusiano yako, ndani ya biashara yako, kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, roho ya kupanda na kushuka kimafanikio naikataa, haitanihusu kwenye maisha yangu.
Fungua moyo wako. Inua mikono yako. Wewe ambaye huna chochote unachomiliki, wewe ambaye umetafuta kazi kwa muda mrefu, wewe ambaye unafanya kazi kubwa unalipwa kidogo, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Ninaachilia baraka. Wewe si wa hivyo.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kipato chako kiongezeke kwa jina la Yesu. Pokea sasa hivi.
Fungua moyo wako. Natamka maneno ya baraka. Wewe ambao unafanya kazi kubwa, unapata matokeo madogo,
Mungu akuzidishie sasa hivi. Pokea jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wako hapa wana vyeti vyao, kuna watu wako hapa wanatafuta kazi kwa bidii, lakini hawapati. Ni mwaka wa sika kwa damu ya Yesu, na sasa hivi kwa jina la Yesu kuna kazi itatokea. Pokea, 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 pokea sasa hivi, hiyo milango ifunguke. Natamka, natamka chochote kinachozuia, pokea sasa hivi. Kuna wengine wako hapa, watoto wao toka wamemaliza shule wamekuwa na roho ya kutangatanga, hawana chochote wanachofanya, wakafanikiwa. Inua mikono yako, nguvu itashuka ndani yako, na mtoto wako ataachiliwa, na ufahamu wake utaachiliwa, na wewe mwenyewe utaachiliwa. Sasa achia afanikiwe, achia endelee, achia. Wengine wanampa masingizio ya sasa pale mtaa. Haya, tena pokea hiyo nguvu ya Yesu inatembea, huyo mtoto anapona, hiyo kazi inafunguka, hiyo biashara inafunguka. Haya, pokea, pokea. Yale majini yanayoshikilia, haya yanadondoshwa, haya yanapata shida, haya yanaungua, haya yanaenda. Moto, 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 moto wa Yesu, toka, toka. Wametoka kwenye familia za kichawi, wametoka familia za waganga wa kienyeji, wametoka kwenye familia za mizimu. Inua mikono yako, unatolewa huko, unatolewa huko, unatolewa huko kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo mikataba iliyoharibu